Kipindi cha Waridi wa BBC kimesheheni kutoka eneo hili la Kigamboni, Dar es Salaam nchini Tanzania, kumfuata mwanadada mmoja ambaye amewaacha wengi vinywa wazi, hasa eneo hili kwa ukakamavu wake wa kuwafuga mende. Hali kadhalika amewafanya mende hawa kuwa kitoweo ambacho anakitumia aghalabu mara kwa mara kila wiki, kama alivyosimulia.
Kwa majina naitwa Swaumu Hamisi, ila jina ambalo linafahamika kwenye biashara zangu, kwenye mambo ya usanii wa muziki nafahamika kama Ummy Doll. Ya, mimi ni mjasiriamali ambaye najishughulisha na biashara ya mende. Wengi walivyosikia kwamba nafuga mende na ukiniangalia ni msichana mdogo sana, kwa hiyo wengi waliongea vitu vingi kwamba mimi nitakuwa ni kichaa, nitakuwa sio mzima kwa kweli, lakini kwangu ni kitu ambacho kinanipa kipato. Kwa hiyo kwangu mimi ni simple, mtu akinichukulia hivyo mimi naona tu ni sawa.
Huyu ni mojawapo ya kina dada ambao wanafuatilia kwa karibu azma yao.
Mwili kiasi ndani.
Kwake yeye ni katika fani ya burudani, hasa kama modo au mlimbwende, na vilevile kipaji chake cha usanii ya uimbaji.
Kwangu adhabu, adhabu.
Ila kwa sasa kilichompa jina linalotajika ni kula mende. Alinielezea kwamba anaichukulia kama biashara na vilevile ni mojawapo wa vyakula anavyovipenda sana.
Ya, mimi nakula mende, natumia na ni chakula changu kikubwa sana. Ya, kwa sababu mende ni mtamu. Cha kwanza mimi nafanya biashara ya mende na ili niwadhibitishie kwamba mende ni hanaliwa, inabidi pia mimi mwenyewe nile. Ya, kwa hiyo nakula na vyakula na hamasisha pia na mwenzangu hawe anatumia chakula cha mende. Mende kwanza kabisa unaweza ukamla kivyovyote vile, unaweza ukamuunga kwa nazi, unaweza ukampika kwa rosti, unaweza ukamfanya mshikaki, unaweza pia ukamkaanga kawaida. Na unaweza ukamlia pia kwa ugali, kwa wali, hata unaweza ukanunua ndizi zako roast ukapika, ukatia na mende. Ya, ni kitu tu kama kawaida, kama mboga ya kawaida. Na ladha yake ambayo mimi nikila ninavyojisikia nahisi kama nimekula kuku au samaki wa kukaanga, ndio ladha yake.
Kama kawaida ya makazi mengi ya watu barani Afrika, mdudu mende ni mojawapo ya wadudu ambao watu watafanya kila juhudi kuhakikisha hawapo katika mazingira yao. Kwa hiyo watu wengi wanawaua na kuwafukuza au kuwapulizia dawa. Wanasayansi wa wadudu wameorodhesha mende kuwa wa aina mbalimbali, na kama ambavyo Ummy alielezea, aina ya mende anaowafuga sio wale ambao wanakuwa kwenye mazingira ya uchafu au kwenye makazi ya watu. Alionya kwamba watu wasiwaokote mende ambao wako kwenye mazingira machafu na kuanza kuwafuga, kwani kuna mchakato ambao hufanywa ili mtu aweze kuanza kuwafuga.
Mende hawa niliwachukua Morogoro, kuna chuo hiko ambacho kinaitwa Chasua, huko ndipo ambapo nilichukua mbegu na nikaanza kuwafuga sasa. Na hawa mende ni tofauti na wale wa nyumbani. Mende hawa wanafahamika kwa jina la kitaalamu kama Polenta americana. Ya, wanatokana pia kwenye aina ya mende, lakini hawa ni tofauti. Na ndio maana tunaweka kwenye mazingira ya usafi na ndio maana wanafaa pia kuliwa. Ila mende ni mende, isipokuwa wale wa nyumbani na hawa ni vitu viwili tofauti. Hawa ni hawana madhara, hawana labda magonjwa katika miili yao, kwa sababu mende hazalishi magonjwa, isipokuwa usipomtunza akiwa anatembea tembea kwenye mazingira ya huko nyumbani, ndo anakuwa anabeba baadhi ya vimelea ambavyo ni magonjwa. Mende kwanza anataka joto, alafu pia anataka giza na chakula cha kutosha, na ukimpatia hivyo pia anakuwa kwa sio muda sana, haichukui muda sana, anakuwa vizuri, na pia wanakuwa wanazaliana kwa wingi sana. Mende anakula chakula kama kile ambacho nakula mimi, labda muda mwingine nampatia maharage na yakuwa yakishaiva na yapondea na wapondea pondea wanakuwa wanakula, au muda mwingine naweza nikawapa biliani, muda mwingine nawapa tawali pia wa kawaida. Kwa hiyo wanakula vyakula, wanakula kila aina ya chakula.
Ummy anafanya biashara hii ya kuuza mende, mende ambao anasema kwamba anawatoa mbali sana na makazi yake hapa Kigamboni. Je, mrembo huyu alianzaje wazo hili la kuwauza au kuwakula? Ummy anasema kwamba kutokana na muonekano wake na hali ya kuwa msanii na mlibwende, watu wengi wanamuona kuwa mwanamke wa ajabu sana, na kwa hali hii ya kuwafuga hasa kuwa ni kitoweo cha mara kwa mara.
Kwa nini nikafuga mende? Kwa sababu niliwahi kufuga bata na nikafuga pia na kuku, lakini walikuwa wana vitu vingi, magonjwa kila siku. Kwa hiyo nikaona kama vile wananipa hasara. Ndio nikakaa chini nikafikiria, nikaona bora nitafute biashara ya mende kwa sababu mende hawana vitu vingi, na ukiangalia nchi yetu sasa hivi ina wageni wengi sana wa nje ambao wanatumia chakula cha mende. Kwa hiyo nikaona nikifuga mende haitanikosti kwenye mambo ya hasara ya. Kwa majirani wa hapa tayari wameshanizoea ya kwa sababu ni biashara yangu, na mwanzo kabisa walishtuka kuona kwamba nafuga mende, walishtuka sana. Lakini kwa sasa hivi wamezoea ya, na hata kwa familia yangu pia nilikuwa ni hivyo hivyo, walishtuka sana kusikia wewe mtoto unafuga mende, lakini kwa sasa hivi wanaona kitu cha kawaida na kinavyonizidi kuniingizia kipato, na wanazidi kujua kwamba mende, kumbe mende ni biashara kubwa sana.
Mwanadada huyu anasema kwamba kumekuwa na faida kubwa ya biashara hii anayoifanya, kando na kwamba anajiona kama mjasiriamali mwanamke ambaye anatafuta kujiendeleza kwa hali na mali, na kwa hiyo anapopanga ratiba ya jinsi siku yake itakavyokuwa, hupangia pia mende wake watakula nini na watakuwa katika mazingira gani.
Wanunuzi wangu ni wa aina tatu. Ni wa China wanakula, na baadhi ya Watanzania pia tunatumia, na pia kuna wafugaji ambao wanafuga kuku. Kuku pia wanatumia mende na ni protini kubwa kuliko wanavyowapa dagaa, na pia wengine ni wanafunzi ambao wanatumia mende kwa ajili ya practical. Wananigea kitu fulani hivi katika maisha yangu sasa hivi, na wao ndio wananiendeleza kwenye kuvaa, kwenye kujiweka poa. Kwa hiyo ni biashara yangu kubwa sana.
Yote 9, 10 ni kuwa Umi amejituma kama kijana wa kike kuhakikisha kwamba anaendeleza ndoto zake katika kutumia talanta zake pamoja na bongo lake la kibiashara kwa kufanya mambo ambayo huenda yakaonekana kuwa ya ajabu, ila yamekuwa na uwezo wa kumpa riziki.
Ya Rabbi nitoe gizani, niweke kwenye nuru,
Ann Ngugi, Waridi wa BBC, Kigamboni, Tanzania.
nizidishe imani, upendo sio kufuru. Yangu rangi kijani, nyeusi kwa kunguru, ning'arishe dharani, nimefungwa huru huru. Yuwapi tabibu wa kutibu